Hiyo shida uko nayo, unaweza amka kesho ukute haiko. Acha nikwambie, nilikuwa naimba nyimbo, naimba nyimbo, naimba nyimbo na hakuna mahali zinaenda. Niliamka siku moja tu, niliimba tu hii wimbo inaisemanga liseme. Kwanza hata nilikuwa haiko kwenye, nilikuwa nimeambia Mungu anyway, mimi kile najua sitaacha kukuimbia. Nao mimi nitaimba, nimeimba nyingi na hakuna mahali zimeenda. Hata hii nitaimba tu ilale, lakini sitaacha kukuimbia. Na nikamwambia let your will be done. I woke up one morning, sema one morning. Nikafika nikaambiwa ya kwamba those days ilikuwa kaseti. Zile kaseti zote zilikuwa hapa zimeisha na watu wanapiga simu wanataka zingine. Nikasema, Sijaiona kitu kama hiyo. And from then it changed my life. Si Mungu afungue hiyo siku yako moja uamuke hivi. Unapomwamini ya kwamba yeye habadiliki. When you lift your voice and say that he will never change. Si uamuke hiyo siku na uone ya kwamba yeye habadiliki, lakini kuna vitu zimebadilishwa. Hey! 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 Now, there was this time that we had a dinner. It was year what? I think 20 what? Nani nakumbuka? Alex ukumbuka? Kulikuwa na wakati tulikuanga na dinner mahali pako Serena. Huyu rafiki yetu akauliza, unajua Mungu akikutembelea amekutembelea na hakuna shortcut. Akasema, ni nini ministry mnahitaji? Ra ka ka ka. Na sisi tukase ile digital mixer mnaonanga pale ilinunuliwa that day hapo hapo. Alafu kutoka siku hiyo tuka kila mtu akaenda shughuli. Sasa mimi ninashangaanga, huyu friend yangu nitampata aje? Na wote wawili, na Mungu amewabariki. Nitawapata aje? Si leo amejileta, si Mungu amewaleta. Acha niseme. Acha niseme. Ile mixer alinunua siku hiyo ikakuwa dogo. Si aliacha tukiwa wadogo. Sasa si tukakuwa wengi. Sasa unaona hiyo shida tuko nayo.